Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ni wenyeji Dar es Salaam Young Africa wakiwakaribisha wageni hawa kutoka mkoani Kagera, Kagera Sugar Football Club. Ni mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans wakihitaji pointi tatu muhimu ili kupunguza zile pointi zinazohitajika kwa ajili ya kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa misimu mitatu mfululizo. Ikumbukwe mkondo wa kwanza Young Africans alilazimishwa sare pale mkoani Kagera baada ya kuchukua alama moja tu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo leo ana hasira kwelikweli kwa ajili ya kuweza kupata alama tatu muhimu ili kuweza kujikita kileleni na kuweza kupunguza zile alama ambazo zinahitajika kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tumeona mabadiliko makubwa ya kikosi cha leo. Pacome yupo ndani hii leo baada ya kukosekana kwa muda mrefu akianza katika kikosi cha kocha Miguel Angel Gamondi. Tumeshuhudia kwenye mechi mbili za nyuma akianzishwa benchi, leo kaanza katika kikosi ambacho kinamenyana na Mtibwa na Kagera Sugar. Lakini pia tumeona Mwamnyeto akianza back five pale, leo ipo back five nyuma ambayo inaongozwa na Yao, lakini pia Farid Mussa Mariki, Ibrahim Bacca, Jobu, lakini na Yao Atola Kwasi, back four ambayo imesheheni mabeki kweli kweli. Kati ya Ucho kama kawaida kaanza leo kuhakikisha anatibua mipango ya wapinzani Kagera Sugar ambao wana mwendelezo mzuri wa michezo ambayo wamecheza Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Dar es Salaam Young Africa wanahitaji ushindi ili waweze kutoa ubingwa wao watatu mfululizo msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Endapo akishinda leo basi zitakuwa zimesalia pointi 6 pekee waweze kutangazwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa msimu huu. Hivyo wanauhitaji zaidi mchezo huu kwa 100% wanahitaji alama tatu muhimu na sio vinginevyo. Kitu cha kwanza ni alama tatu, alafu masuala mengine yataweza kuendelea. Hivyo katika mchezo wa leo mabadiliko ndo hayo, tutashuhudia mambo mengi, matukio mengi katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi jijini Dar es Salaam, huku wenyeji Dar es Salaam Young Africa wao wakisema saizi tunahitaji ushindi, tunahitaji alama tatu muhimu, lakini pia kubwa zaidi ni mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti klabu hiyo, kuisapoti kwa hali na mali katika nyakati zote. Hivyo wanaipenda Dar es Salaam Young Africa, wanajitokeza kwa wingi uwanjani kama leo walivyojitokeza kuhakikisha wanaisapoti timu yao pindi inapokuwa ikichuana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo katika mchezo wa leo tushuhudie mambo mengi au tushuhudie mabao mengi. Gede ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC amekuwa tishio pale mbele akiwa akitengeneza pacha nzuri na Stephane Aziz Ki. Mikimbio ya Guede na Azizi inaelewana vyema. Gede anajua wapi ajiposition ili aweze kupokea pasi kutoka kwa magician Stephane Aziz Ki, lakini pia Pacome ambaye amerejea, nini hasa ataenda kukionyesha kwenye mchezo wake wa leo, kutambulishwa kuanza katika kikosi cha wanaume 11 ambao wanaenda kupambana dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini hasa anaenda kukionyesha? Maxi Mpia Nzengeli yupo ndani. Ikumbukwe Maxi Nzengeli amekuwa na maendelezo mizuri ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, kafanya vema licha ya kuto kufunga, lakini ni mchezaji, ni kiungo mshambuliaji ambaye anakuwa tishio kweli kweli pale anapokutana na timu pinzani. Tushuhudie mambo mengi katika mchezo wa leo. Nini hasa kitatokea baada ya kutamatika dakika 90 ya mchezo huu? Yote utayapata hapa. Cha kufanya, salia nasi, tutakusogezea update zote kile ambacho kitakuwa kikiendelea hapa kutoka Chamazi. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.